Kazi mbovu sana kazi mbovu, na shetani ndo anayewafanyisha hizo kazi, kazi za ufusi. Nikawa naangalia, nikaitazama ile inazungumzwa, wazo la Mungu ni lipi? Hawa wanaowafuata watu wafanye uasherati nao ni mpango wa shetani, kwa sababu mpango wa Mungu anakataza mambo haya, anasema usizini, si ndio? Hiyo haibadiliki. Uzinzi huondoa ufahamu wa mwanadamu pamoja na mambo ya ulevi. Sasa ndo nikawa naitazama hiyo kesi, nani anatumikisha watu, ina vitu hivyo, hiyo haibadiliki. Nikajua hapa nina kazi nyingine, na kile Mungu anachozungumza huwa anazungumza kitu ambacho kinaendelea. Sura 20 mstari wa 14, usizini. Usifanyeje? Usizini. Hilo ni katazo, no comment. Usizini, hilo ni katazo. Sasa kuna watu wanahitaji ukombozi katika eneo hili, kuna wanawake wanahitaji ukombozi katika eneo hili, na ni mchezo wa Ibilisi. Uzinzi unaweza usiwe wa wazi tena, usifanyeje? Sasa hapo
Na siku hiyo hiyo sasa ndo nilikuja, ilikuwa nyama ya kuchoma, afu yule alikuwa mnene.
Alikuwa mnene.
Eh, alikuwa mnene sana, alikuwa ni mnene, yaani siku hiyo ndo tumezila nyama, yaani siku wakasema hivi wanaenda kufika jamani, wakulima wanaenda kufika. Sisi siku hiyo tukala nyama hizo tamu, ndo zilikuwa nyeupe, zingine zimeshona sketi.
Nyeupe, nyingine nyeupe.
Eh, nyeupe afu zime yaani zimechomwa fulani hivi.
Kwa hiyo huko ni kula nyama na viazi.
Eh, Na kupanda sasa ndo tulikuwa tumepanda viazi.
Ndio ulikuwa umepanda viazi na mahindi, mnakula na ugali.
Eh, Eh, na ugali tunakula na nyama hizi masufuria.
Na kiongozi wa huko ni nani?
Viongozi wapo tu, wapo na wengine wageni nawafahamu wale.
Unaofahamu?
Eh,
Nao ni viongozi huko.
Eh, na wale majirani zangu na wenyewe.
Sasa mi nataka urudi kwa mme wako sasa.
Eh,
Takiwa urudi kwa mme wako
kwa mume wangu.
ili uache kuwa unaenda kulala na hao wengine.
Eh, ni sawa tu, ni sawa tu.
Wao walikuwa wanakuambiaje?
Lakini Eh,
Ulikuwa unawaambiaje?
Hawa
Rudi kwa mme wako.
Eh, natamani narudi kurudi kwa mume wangu sasa. Naendaje?
Kwani ulikuwa hujui njia?
Eh,
Si ulienda unaona?
na
Ulikuwa hujui njia ya kurudi nyumbani kwako. Walikufanyia nini ukapotea nyumbani kwako?
Maana mimi ilikuwa ni saa 10.
Ilikuwa saa 10 usiku. Eh.